Mstari wa 35 mpaka 42. Kutoka 13 kama sijakosea, 14 mpaka 15, na Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 42, Kutoka 13, 14, 15. Au unaweza ukaanzia ni Kutoka 13, 13, 14, 15. Mazungumzo kati ya Musa na Mungu juu ya agano la kwanza lililofanyika, walimpokea kwa shangwe, lakini baada ya kukengeuka Mungu akataka kuwahukumu. Ndipo Musa anasema, uso wako usipoambatana nasi, usipokwenda pamoja nasi, hatutoki hapa. Tunamhitaji sana Mungu wapendwa. Amen. Sana. Tunajivuna bure sisi, hata dakika moja mbele hatujui kitatokea nini. Tunamhitaji sana Mungu. Lakini nitasoma Marko sura ya 5 pia mstari wa 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 42. Mmepaona? Marko 5, Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Mmepaona? Hiki kitabu rahisi, vitabu vigumu, Habakuki, Hezekia, Hagai, utaona watu wamefungua Biblia nusu, hajapaona. Vitu ni rahisi hivi. Amen. Ninasoma katika jina la Bwana. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walikuwa pamoja naye, akaingia ndani, alipokuwemo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana nakuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Amen. Mchungaji, nikuombe kidogo hapa nilipo, nitatembea kidogo tu, wala usiniletee mimi, nitakuwa natembea kidogo, nikuombe. Lakini niwaombe washirika, hapa nilipo kama passport size, kimo changu hiki cha maandamano changu kweli. Amen. Hapa nahitaji watu warefu, hapa kama naogelea, mikono yote nimetundika hivi. Hapa nahitaji Wameru warefu. Si tuliogoma kukua hapa, jamani, niwaombe mtoke kidogo. Natembea tembea hapa, baadaye nitarudi hapa. Muda ukiendelea tutanipiga stop ukiona naendelea sana. Kila jambo na kiasi. Amen. Israeli walipatana na Mungu kabisa, anawatoa katika nchi ya utumwa, anawapeleka safari ya nchi ya ahadi kwa mapenzi ya Mungu, kama alivyokutoa kwenye changamoto za maisha, lakini anaweka nao agano, kama vile agano la ndoa ni agano. Anaweka agano na watu wake kutokutenda dhambi. Safari hii inahitaji watu ambao wanaambatana na Mungu, wenye toba na wanamwamini Mungu. Nafika mahali watu hao wanakengeuka. Wakati mwingine tunajidanganya kwamba tunaambatana na Mungu, kumbe tumeshamwacha zamani. Tunasisimka, tunakwenda kwenye maandamano ya ibada, sio ibada. Kwa wengine ni maandamano ya ibada huo. Ndio maana nguvu ya Mungu haionekani. Amen. Ni maandamano ya ibada kila Jumapili. Hawa walikuwa na safari ya maandamano ya kuelekea nchi ya ahadi, lakini tayari wamemwacha Mungu, wamekengeuka, wamelivunja agano. Hata kwenye ndoa mnaweza kuishi kama pamoja, lakini agano limeshavunjika, hakuna mafanikio hapo. Ile agano lenu la kwanza likivunjika, msitarajie kufanikiwa. No, kilichounganisha ni lile agano la kwenye madhabahu. Amen. Sio kitu kingine chochote. Hata ibada ni kile lile agano la mwanadamu na Mungu. Ndivyo Mungu.
Mungu analiangalia agano lake, patano lake kati ya wanadamu na Mungu. Ukilivunja hilo inakuwa ni safari ya bure, safari isiyokuwa na mafanikio, safari ya kujitia moyo tu, sio safari ya uwepo wa Mungu. Tunahitaji safari yenye uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukiwepo, nguvu ya Mungu itaonekana tu. Hatuhitaji nguvu sana, uwepo wa Mungu, kumcha Mungu. Unajua, wakati mwingine hatumchi Mungu, tunakwenda kwenye maandamano ya mikutano yetu ya ibada. Kumcha Mungu ni Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Mambo matano haya: kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Kwa hiyo Mungu anataka kuwahukumu Israeli. Ndipo Musa kama kiongozi wao anamsihi Mungu alikumbuke agano lake. Mungu amekuruhusu kuwepo leo, amelikumbuka agano lake na wewe. Sio kwamba uko tu kwa sababu wewe unafaa. Watu ilipiga korona wamekufa hapa wengi. Mimi mwenyewe korona imenipiga chupu chupu nife. Chupu chupu. Nilienda kumwombea mtu amesema na malaria na kisukari na kansa, nikamkumbatia chupu nife. Wakaniambia toa milioni 2 hapa hospitali kwa ajili ya oksijeni, milioni 2. Wewe unavuta hewa bure, fa ya Mungu bure, fa wewe. Milioni 2 oksijeni. Mke wangu daktari akasema sitoi, twende nyumbani. Yule daktari akasema mume wako huyu akizidiwa kwa jeuri yake asirudi hapa, hatumpokei hapa. Nikamwambia Mungu, kumbuka agano lako, sitakufa bali nitaishi. Amen. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Amen. Mungu amekuweka, ipo jambo la kufanya. Na ndio maana nikarudi kwenye Marko, unafanya nini? Bado lile agano lipo. Kuna watu wako kwenye ndoa, agano limekufa kabisa, wako pamoja tu, lakini hawana umoja, wako pamoja tu. Wako watu tunaenda kwenye ibada kama maandamano ya desturi tu, kawaida. Agano na Mungu. Amen. Sisi Waluteri unapobatizwa na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kama aina fulani ya toba. Na ajenda ya Mungu ni mbili, tubuni na kuamini nini? Injili. Mambo mengine, magari, nini, hivyo vipo hata kwa ambao hawajamkiri Yesu, hivyo vipo. Vipo. Lakini ajenda moja, Marko sura ya kwanza mstari wa 15, tubuni na kuamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Amen. Mpendwa, agano bado lipo. Hukumu ya Mungu ipo wapendwa, na hukumu yake wakati mwingine haionekani kama vile Mungu tunatembea kwenye hukumu, hata tunayopitia ni hukumu ya Mungu. Changamoto kule tunazopitia wakati mwingine ni hukumu ya Mungu. Tumelivunja agano. Lazima asimame mtu mmoja, amen, amwambie Mungu, lazima utusamehe, uso wako uambatane pamoja nasi Nguruma, ndipo tutafika kule ambako tunaelekea kwenye malengo yetu ya maisha, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Kinyume chake tutakuwa peke yetu, hatutafika. Safari yetu ya maisha anajua Mungu. Hujui dakika mbili mbele zijazo kutatokea nini. Nani anajua kama leo tungeonana? Nani anajua? Ulijua ungeniona mtu wa namna ile? Hiyo ni safari ya Mungu. Wende na mwenye safari yake. Hii sio safari ya kwako kwenye maisha, ni safari ya Mungu. Unaenda na mwenye safari yake. Amen. Ndio maana kwenye Marko sasa, sisi wakati tunataka kwenda wenyewe, kwenda na dini zetu na madhehebu yetu. Tunahitaji kwenda na uso wa Mungu na uwepo wa Mungu kuliko dini, kuliko madhehebu, kuliko mazoea yetu ya kiibada. Tunamhitaji sana Mungu. Amen. Sana. Mimi niwaambie, mimi na miaka karibu 60 sasa. Tulizaliwa watano, wenzangu wote wamekufa.
Roho ya kutostawi. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Wenzangu wote wamelala mauti. Tena wakigusa mwaka wa 50 mbele, miaka 50 wanakufa. Kijana wangu wewe, wakigusa mwaka wa 50 wanakufa. Kuna familia hazina roho ya kustawi. Mimi nipo ni mkono wa Mungu. Nimeumwa magonjwa yote mimi. Moyo ulikuwa unasimama ta ta unasimama. Cardiologist wamesema unakufa. Mke wangu daktari, muulize kijana wangu. Moyo unapiga pa pa alafu unaacha unasimama. Hakuna mateso kama hayo. Naenda kutalii mbinguni narudi. Ni mkono wa Mungu na uso wa Mungu tu. Madaktari wote walisema wewe unakufa, huwezi kupona hivi. Niliumwa figo zimefeli. Figo. Amen. Niliumwa malaria sugu Mikocheni Hospital kila mwezi, drip kwinini 9. Drip kwinini kila mwezi. Watoto wangu mashahidi, kila mwezi. Mpaka nikaona wakataka kunichagua kwa mwenyekiti wa wagonjwa, wa jumuiya ya wagonjwa. Mwenyekiti wa jumuiya ya wagonjwa kila mwezi niko hospitali. Mpaka manesi wanasema mwenzio akiamka mpe dawa. Akasema naanza kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wagonjwa. Nikaomba discharge. Mke wangu akanichoma siku moja nimevimba nikakataa. Akaniambia Hananja utakufa. Nikasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Niliumwa nyonga mimi kwenye machimbo ya dhahabu niliumia. Nikatembea na gongo, leo niko mzima. Hapa sauti yangu ilikufa kabisa. Profesa Minja wa ENT Mikocheni Hospital akasema usihubiri tena, mwaka wa 20 huu. Napiga kelele, hakuna sauti kubwa wala nini. Ile malaria mbwa anakula mpaka wanachoka wenyewe, hakuna malaria sugu wala malaria mbabe. Agano na Mungu. Bwana ameliangalia agano lake na sisi mpaka ifikishe miaka 80. Afe mtu hapo, amen. Biblia inasema watajenga nyumba na kukaa, watapanda zabibu na kula matunda yake. Hatuachi nyumba magofu hapo kamwe. Nabii Isaya anaandika sura ya 65 mstari wa 21. Isaya 65:21. Watajenga nyumba na kukaa, watapanda zabibu na kula matunda yake. Hatutaacha nyumba magofu. Lazima tushibe siku. Anasema Nabii Zakaria katika sura ya 8, anasema nikaona wanawake wazee na wanaume wazee wameshiba siku, wameshiba mkongojo. Wazee kizazi hiki ni wachache mno ujue, watu wa kushiba siku. Mungu analiangalia agano mpaka tuote nywele nyeupe. Ila amen, tushibe siku, tutembee kama tunacheza step. Yuko Mungu pamoja nasi, amen. Lakini upo kwenye agano. Haya Mungu hayafanyi kwa kutuangalia kwamba anatupenda sana, analiangalia agano lake. Ndio maana tumesoma kwenye Marko sura ya 5. Shetani haogopi mtu yoyote kwenye maisha. Haogopi jina la mchungaji, haogopi jina la mtu yoyote, anamuogopa mtu mwenye agano na Mungu. Yaani wewe jiite majina yote kwenye kanisa, jiite Katapila, jiite Nondo, jiite Leli, wewe ita majina yote ya makanisa mengine ya Kiingereza, hujui the, ita majina yote, haogopi hayo majina. Anamwogopa mtu mwenye agano na Mungu, mtu mwenye Yesu aliyetubu dhambi. Amen. Shetani haogopi. Soma kwenye Marko, tumesoma sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42, anasema naye alikuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Binti yako amekwisha kufa. Mstari wa 36 unasema naye Yesu aliposikia lile lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. 37 wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yohana na Yakobo. 38 akafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi akaona watu wakilia kufanya ghasia na maombolezo makuu. 39 mbona mnalia kufanya ghasia? Kijana hakufa bali amelala. 40a wakamcheka. 40b alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye kijana na mamaye, akaingia ndani. Alipomwona yule kijana akamshika mkono akasema, Talitha kumi, tafsiri yake msichana kumwambia inuka. Mara akasimama akaenda, maana alipata umri wa miaka 12. Nao wakashangaa mshangao mkuu. Tunatamani Bwana akushangaze hapa ulipo katika jina la Yesu. Tunafunga kila habari mbaya, kila roho ya mauti katika jina la Yesu. Amen. Bwana akurudishie kicheko. Maisha ya kanisani ni maisha ya kufurahi. Niliwaambia ukisoma Mithali sura ya 15 mstari wa 13, moyo wenye furaha huchangamsha uso. Tunafurahi huku huku, hatufurahi kwenye baa, huku huku.
Kwenye baa raha, furaha iko kwa Mungu. Amen. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipstiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Amen. Humu ndio mahali pa kufurahi. Mithali sura 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu mpaka saa zote unawauliza unaumwa, usiumwe. Unaona sifa, unaumwa, usiumwe. Kunja uso wako, furahi. Mithali Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Mhubiri 8:15 Suleiman anasema, kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Amen. Tutapata furaha kama tuna agano na Mungu peke yake. Hayo mambo mengine tutapata raha za dunia zitapita. Furaha ya kweli, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Amen. Haleluya. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitegemeza. Bwana akurudishie furaha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama unapita kwenye mateso na magonjwa, ipo furaha ya Bwana katikati ya mateso. Amen. Shetani haogopi mtu yoyote, na changamoto kwenye maisha zipo. Amen. Hata uhamie kanisa gani, changamoto ziko. Ukiishi duniani kama hakuna changamoto, basi ujue shetani shemeji yako. Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 33, Yohana 16:33, ulimwenguni mnayo Yesu. Ningesema na warokole wa leo, ningesema afuta hiyo. No, no, no. Mapambano yapo. Ukiona kila kitu kimetulia, basi nenda kwenye makaburi, kaishi huko. Kule hakuna vikomba wala tozo, nenda huko. Amen. Kule hakuna tozo, nenda kaburini, hakuna tozo wala kodi ya nyumba. Hapa duniani hapa ipo dhiki. Unadaiwa kodi ya nyumba, usingizi wa kodi unaisha mapema. Unamwamkia mwenye nyumba usingizini, shikamoo, kwenye ndoto, kodi iko pale pale. Hii ndio dunia ilivyo. Hii sio paradiso. Tunahitaji uso wa Mungu katika jina la Yesu. Wenyewe hatuwezi. Amen. Haleluya. Hii ndio dunia hii. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Tafsiri nyepesi, jipeni moyo. Tafsiri halisi inasema uwe na moyo mkuu. Hatuhitaji watu legelege wa kususa kanisani, wakata tamaa kanisani. Kwenye ndoa hatuhitaji watu legelege. Kiswahili cha mtaani, una kifua tukwambie neno. Mwambie jirani yako, una kifua tukwambie neno. Kuna watu jambo kidogo tu amesusa, kidogo tu, siendi mimi, sitaki kuimba. Wewe hufai kwenye maisha ya safari ya mbinguni, hufai. Kidogo tu mzee wa kanisa amekwazika, siendi kikao. Wewe hufai. Hapa tunapambana. Amen. Tunahitaji uso wa Mungu uambatane nasi. Jambo kidogo umesusa, hufai. Hufai kwa safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni inahitaji watu majasiri. Kasome Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Waebrania 10:19. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kukaribia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kukaribia patakatifu kwa damu ya Yesu. Njia ile aturahisishie ipitayo katika pazia. Kasome waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Wapenzi, ikiwa mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri. Shida yetu tuna makorokoro mengi, hata kuomba uwezo. Niombe hapa. Jana nilikuwa na kidumu, niombe. Niombe nini? Akuombe nani? Una ujasiri wa maombi ujue. Una vitu vingi, hata ukiwauliza watu nyewe watakatifu, sasa mtakatifu. Jamani, nyewe watakatifu sio watakatifu? Kwa kigezo gani? Wewe mtakatifu wewe? Yesu arudi leo asirudi? Wewe Walutheri bwana wana wimbo wao ule unanifurahisha ujue. Unasikia atashuka na mawingu aje wa mtini, njoo upesi, njoo aje upesi, ndio wimbo. Mwenzio anakuacha ukubwa, unamhamasisha, ujue una hatari ujue. Upande huu aje. Eh? We! Yaani hata shetani anakutazama, sasa una hatari ujue wewe. Sasa Umeshika gongo unaita askari, njoni upesi, njoni askari unakutazama vipi huyu? Yuko sawa kweli ubishi nimeyumba. Jamani aje? Upande huu aje? Wewe una hatari wewe. Anakuacha utubu unamhamasisha aje. Amen. Tunahitaji watu majasiri. Safari ya mbinguni inahitaji ujasiri. Safari ya ndoa inahitaji ujasiri. Safari ya maisha ujasiri wa kimbingu katika jina la Yesu. Amen. Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 13, katika yeye tunao ujasiri. Na Paulo anasema maneno hayo yuko jela Filipi, yuko ndani ya gereza. Si matatizo kidogo tu tunakata tamaa. Tunawaangalia wanadamu baada ya kumwangalia Mungu, kuangalia uso wa Mungu. Amen. Ndio maana hata matatizo ya ndoa, watu wakigombana kidogo wanaita vikao vya pande zote mbili. Hapo umeua ndoa. Ndoa ni ya madhabahu. Ndio maana unawekwa hapo, unaiangalia madhabahu. Ndoa sio ya pande zote mbili. Pande zote mbili mnagawana kikao cha mlathi, mnagawana mlathi. Amen. Ndio maana wanawekwa hapa wanandoa, wanaitazama madhabahu. Ndoa ni ya madhabahu, ndoa ni ya Mungu. Hakuna vikao vya pande mbili wala pande nne. Unaenda kwa afisa mtendaji, afisa mtendaji mwenyewe ana shida kuliko wewe. Mpaka anakushangaa vipi? Anayesuluhisha kikao cha ndoa yeye ana shida kuliko wewe. Yupo Mungu peke yake katika jina la Yesu. Ndio maana unatakiwa kurudi kanisani kwa watumishi. Amen. Walio mashahidi, waliofunga ndoa. Sio pande mbili, pande mbili za nini? Na aje basi kule akae na wewe wa pande mbili. Amen. Bwana asifiwe. Shetani haogopi mtu yoyote, na changamoto kwenye maisha zipo, lakini tunaambatana na nani? Tunakimbilia kwa nani? Shida tunakimbilia kwa ndugu, jambo dogo tu umekimbilia kwa ndugu. Una uso wa Mungu haupo mbele yetu, jambo dogo tu. Bwana asifiwe. Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Yeye atufarijie kwenye dhiki zetu zote, ili na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Hiyo dhiki unayopitia Mungu anakupitisha kwenye shule yake ili akutengeneze uwasaidie wengine kusonga mbele. Amen. Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17, dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, italeta heshima katikati ya mapito magumu. Bwana anaitengeneza heshima yako. Amen. Paulo anaandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 15, 16, 18, 26, 28, 31, 37. Anaandika Rumi sura ya 8 mstari wa 15, hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16 anasema roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Shida yetu kubwa, tunapata hofu ya safari ya maisha kuelekea mbinguni, hatujajithibitisha kama kweli ni wana wa Mungu. Tuna wasiwasi ujue. Hata hapa watu tunaimba njooni kwa ponya, njooni leo, lakini mwenyewe moyoni unajua ikilia parapanda siendi, nazuga. Njooni. Unajua ujijui kama ikilia unaenda uendi, unazuga. Lakini unasikia njoo upesi, anajua hata ikilia siendi. Unaruka sasa, haleluya, amen, haleluya, unajua ikilia siendi, nazuga, haleluya, amen. Yaani Mungu atusaidie kweli bwana. Mwenyewe moyoni unajuaga ikilia siendi. Amen. Roho wa Mungu, ile Rumi sura ya 8 mstari wa 16 anasema Roho wa Mungu na roho zetu hushuhudia ndani. Sio mtu anishuhudie kwamba nimeokoka, ndani najishuhudiaje kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ukiwa na mahusiano na baba yako huna wasiwasi, unamwambia chochote. Mtoto mwenye mahusiano na mama yake tangu anarudi shuleni tu, ada, mchango, tangu yuko njiani. Mtoto ambaye hana mahusiano mazuri na wazazi wake anatuma wengine, kamwambie baba tunataka hela ya shule. Unajithibitisha ndani. Amen. Ule mstari wa 16, Anasema nahesabu mateso ya wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu ule utakaofunuliwa baadaye. Hata kama kuna mateso, yupo Mungu atakayekutetea katika jina la Yesu, maana una mahusiano naye. Amen. Mstari wa 26 anasema kadhalika Roho hutusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba yapasavyo, kuugua kusiweza kutamkwa na mwanadamu. Hata kama umechoka, Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya kukuimarisha kusonga mbele, anakuombea katika jina, maana una mahusiano na Mungu. Amen. Roho wa Mungu anachukua nafasi. Huwa tunasema neema, Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kama jambo la kawaida. No, hili ni agano. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika. Una ushirika na Roho. Amen. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika wako uko na nani? Unashirikiana, kuna uhusiano wewe na Roho Mtakatifu. Atakupa neema ya kuyashika haya maandiko, atakupa neema ya kusonga mbele kwenye maisha, atakupa neema ya kupambana kila vita itakayosimama. Una ushirika. Amen. Mstari wa 28 anasema sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao, kuwapatia mema siku za mwisho. 31 anasema nini kinatutenga kwa upendo wa Kristo? 37 katika mambo yote kwamba tutashinda na zaidi ya kushinda. Yairo, tatizo limetokea nyumbani kwake. Huyu ni mkuu wa sinagogi. Leo tungemwita askofu mkuu. Shetani haogopi.